Yes, Manchester United ni timu ambayo kwa sasa inapitia wakati mgumu sana hasa katika upande wa matokeo. Kama tunavyojua mpaka sasa hivi katika ligi kuu pale nchini Uingereza, Manchester United inashikilia nafasi ya 13 ikiwa na pointi 7, huko nyuma ikiwa imesharuhusu vipigo vya kutosha kutoka katika timu mbalimbali. Kwa hivyo ni timu ambayo bado inajitafuta mpaka kufikia wiki mbili zilizopita. Erik ten Hag ambaye ni manager ama kocha wa timu hiyo alipewa mechi mbili. Katika hizo mechi mbili inabidi ashinde zote, yani inabidi apate matokeo chanya ili aweze kusalia katika viunga hivyo vya hapo Manchester United. Sasa sambamba na hilo bwana, kuna story fulani ambayo imerise sana kuhusiana na Manchester United kutuma members zaidi ya 20 kuja kupanda mlima Kilimanjaro, na hilo limethibitishwa kupitia ukurasa wao wa X ama Twitter zamani, ambao umeandikwa kwa Kiingereza maneno yafuatayo: a special challenge for a special cause, wishing all of the group the best of luck with their Kilimanjaro trek this week. Alafu kwa chini yake hapo pakawa pameandikwa Manchester United Foundation. Alafu wakawa wameendelea kwa kusema kwamba now boarding Kilimanjaro, wakawa wameweka hivyo. Then wakaandika maneno haya: good luck to our group of more than 20 intrepid explorers who will spend the next week climbing to the summit of Mount Kilimanjaro in support of the foundation. We are right behind you, all donate here. Hayo ndio maneno ambayo yameandikwa katika posti hiyo kupitia ukurasa wa Manchester United pale katika mtandao wa X ambao zamani ni Twitter. Kwa hivyo kama Tanzania tunatarajia kupokea wageni kutokea huko Uingereza ambao ni wafanyakazi kutokea katika taasisi hiyo kubwa kutokea pale nchini Uingereza, Manchester United, ambao watasafirishwa na kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa nimepitia katika comment mbalimbali ambazo watu wamecomment kuhusiana na swala hili. Mashabiki wengi, nataka nikusomee comment chache ambazo kidogo zinaweza zikakuchekesha kwa sababu watu wamejaribu kuonyesha hisia zao au wamejaribu kuweka bayana kuhusiana na swala hili. Sasa hapa kuna comment ya kwanza anasema kwamba hata akija kufanya tambiko tabu ipo pale pale. Kwa hiyo utaona huyo mtu alivyo-comment. Lakini mwingine akasema kwamba labda hilo pepo la kufungwa linaweza kutoka. Umeona? Lakini mwingine akaja akasema kwamba wangeongozana Ten Hag tukaja kumnyoosha hapo airport. Kwa hiyo utaona wana comment au watu mbalimbali wadau walivyo comment kuhusiana na swala hili katika peji ya Bongo5 pale Instagram. Unaweza ukaenda na kuweza kujionea. Lakini mwingine akasema kwamba ila wao hawataki kupanda kileleni, yani wakimaanisha kwamba hawataki kukaa pale katika msimamo wa ligi pale juu kabisa kileleni, lakini wanataka kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Lakini mwingine akasema kwamba gundu linakuja nchini. Huyu akawa amemaanisha hivyo. Lakini mwingine akasema kwamba ndo wanachoweza kushinda, akawa ameweka hivyo. Lakini wengine akasema kwamba ndo kazi waliobakiza. Lakini mwingine akasema kwamba lakini si ndo wanajua upo Kenya au sasa huyu anataka kushambuliwa. Baada ya huyu sasa nahisi ni mtu wa 254, akaamua kuandika kwamba lakini si ndo wanajua upo Kenya au. Kwa hiyo huyu inabidi aangaliwe kwa namna nyingine, labda anataka kuleta ubishani mwingine. Lakini kuna mwingine anasema kwamba wapokelewe na George Ambangile. Huyo ni mmoja wa mtu ambaye ameweza ku comment hivyo. Kwa hiyo hizo ni comment mbalimbali za watu ambao wamejaribu kuonyesha maoni yao kuhusiana na swala hili la watu au wafanyakazi zaidi ya 20 kutokea pale Manchester United kuja kupanda mlima Kilimanjaro. Tunajua mlima Kilimanjaro ni fahari ya Tanzania, ni kitambulisho cha Tanzania. Kila mtu anajua Tanzania kupitia mlima Kilimanjaro. Ni mojawapo ya kitu ambacho kinatambulisha Tanzania kutofautisha na nchi yoyote kutokea Afrika. Kwa hivyo hiyo ndio habari ambayo imetufikia hivi punde. Kwa hiyo kwa habari zaidi za kimichezo, burudani, lakini pia siasa na taarifa kwa ujumla ndani ya mipaka Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, usiache kufuatilia Bongo5 TV, lakini pia Instagram pale, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu na Kashmir Chapa, endelea kufuatilia Bongo5.